Naam, kwa sasa karibu kwenye taarifa za biashara, hapo baadaye utakuwa unazipata za spoti naye Timothy Kipnusu. Serikali imeanza kutoa vishawishi vya kuvutia wawekezaji katika sekta ya utengenezaji bidhaa ili kuimarisha viwango vya bidhaa zinazouzwa katika mataifa ya nje, kubuni nafasi za kazi, kuimarisha shughuli za kiuchumi na faida kwa wawekezaji. Rais William Ruto amesema serikali inaangazia sera na mikakati ya kupiga jeki utengenezaji wa bidhaa kwa kutumia fursa zinazotolewa kwenye mkataba wa biashara huria barani Afrika.
Serikali imekuwa ikihimizwa kuondoa ushuru wa uagizaji bidhaa ambazo zinaweza kutengenezwa humu nchini, hatua ambayo Rais William Ruto amesema haifai. Ruto amesema serikali inaratibu sera na mikakati ya kuongeza uzalishaji humu nchini.
It is not reasonable to provide duty and levy exemptions to importers of goods that can be produced locally. Clinker, we are not going to be importing clinker, we will manufacture locally. Cement, we are not going to be importing cement, we are going to manufacture locally. Steel, we are not going to be importing steel, we will manufacture locally.
Akiongea kwenye uzinduzi wa kampuni ya saruji ya Cemtek eneo la Sebit, kaunti ya Pokot Magharibi, kiongozi wa taifa alihimiza wawekezaji wa humu nchini kutumia teknolojia zilizopo kuhimili ushindani.
Sasa tumetengeneza soko moja kubwa. We should be producing and exporting from Kenya.
Hii factory imefungua njia kwa investors wengine kuona West Pokot ni sehemu ambayo unayesegeza.
Mwenyekiti wa kampuni ya Devki Narendra Raval alisema zaidi ya watu 4,000 waliajiriwa wakati ujenzi wa kiwanda hicho.
We have adopted 4 schools surrounding ile iko karibu na hiyo, na sisi na kuishaanza feeding program, lazima watoto wote napata hot meal kila siku.
Rais Ruto amesema utengenezaji saruji na vyuma humu nchini umenusuru taifa hili dola nusu bilioni za Kimarekani zinazotumiwa kuagiza bidhaa hizo kila mwaka. Trevor Ngendo, Darubini.